Potea sana. Na serikali imesema ati tunaweka exaggeration kwamba watoto hawapotei. Nataka kuambia, nimesikia Mwea watoto wamepotea. Kila siku kwa TV watoto wanapotea. Tafadhali tuombee wazazi na nyinyi wazazi, watoto, mtoto akienda shule, jichukulie mtoto wako na umake sure ama kuna mtu anamchukua, sababu hatujui wanapelekwa wapi. Maybe in future tutakuja kujua watoto wanapelekwa wapi, but for now watu wachunge watoto wao, si ndio? Na serikali nayo wawache kutuambia kwamba ati Ministry of Education ndio itaenda kuangalia zile mashule ambayo zilimechomeka ati wafanye audit. Serikali yenyewe ndio inaendanga kupea hizo mashule license. Wale watoto ambao wamechomeka wamechomekea kwa mashule ambazo zimekuwa cleared na serikali. So the first thing is the government cannot go to investigate itself. Let them get an independent body ifanye hiyo kazi. Ndio hata kama ni bodi ya kanisa ikuje ifanye hiyo kazi, iangalie ile mashule ambayo haifikishi zile viwango zinafaa, because we have had three schools watu wamechomeka, watoto wamekufa, and reke ndimwire guti undu uruo kama kupoteza mtoto, si ndio? So let us ask the government in place as they increase kodi, hivyo wanaongezea taxes, wakiendelea kufanya maisha wa Kenya ngumu, wakituambia hao ni two term, waambiwe tunawaangalia, tunaona vile wanafanya, wanataka kutuletea ugonjwa wa Ebola, wanasema wanakuja kutuletea ati vile itapimwa. Wacha watu wapimwe vile kunapimwa. If right now in our hospitals, ukienda hapa Kerugoya unaambiwa uende ujinunulie gloves, eh? Hiyo Ebola ndio wataweza kucontain? Mnakumbuka wakati wa COVID tulikaa kwa nyumba mwaka mzima. Nimukwenda kucoka nyumba mwaka mugima?